Ya nne, siku ya nne, na tutakuwa tunamaliza kesho, na tunajifunza ugavi wa kiungu, na maana yake ni namna ambavyo Mungu anakutana na mahitaji yetu. Amen. Na nikipita haraka haraka, lengo la somo kesho tutamaliza. Kesho tutamaliza. Kwa hiyo watakaokuja kesho wajiandae, tunamaliza kabisa, hata kama itatugharimu masaa 3. Ndio mtumishi wa Mungu, tutafanya zile ndefu ndefu za Pastor Dickson. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la somo ni kutusaidia kujua nini maana ya ugavi wa kiungu, na naamini mpaka sasa tayari umekwisha kuelewa kwa sehemu, kutusaidia kumjua Mungu kama mkutano na mahitaji yetu, kutuongezea imani kwa Mungu kama mkutano na mahitaji yetu, kuelewa mfumo wa mbinguni ambao unafanya kazi duniani kuwahudumia watu wa Mungu, kutusaidia kuzijua kanuni za ugavi, na kila labda tutaanza moja au mbili, na kusaidia kuanza kuyaishi yale ambayo tutajifunza na kufurahia namna ambavyo Mungu atakutana na mahitaji yetu. Amen. Na tulisema tutajifunza kutokea kwenye engo mbili. Ya kwanza ni vile ambavyo Mungu alinifundisha mimi binafsi, niligusia, nilisema kidogo jana, na vile ambavyo nimejifunza kutoka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali. Na tukaanza kuangalia nini maana ya kiungu, nini maana ya jambo kuwa la kimungu. Sitaki kurudia hapo, lakini tuliangalia maana kama 5 au 6, na tukaona ya kwamba neno la Mungu linatuthibitishia kwamba tunaweza kufurahia uponyaji wa kiungu. Kwa kila anayeumwa anaweza kufurahia uponyaji wa kiungu. Sikubali kukaa na ugonjwa hata kama ni mdogo. Mungu anajishughulisha na magonjwa hata yale ambayo tunafikiri ni madogo sana. Mungu anajishughulisha na kila kitu kinachodisturb mwili, kila kitu. Mimi kuna wakati Mungu alinifanyia jambo nilishangaa. Nilikuwa nimekula nyama siku hiyo, ni kitu kidogo lakini kilifanyika kwa namna ya ajabu. Nilikuwa nimekula nyama na kukawa kuna nyama imeingia huku kwenye meno. Kwa hiyo nikachukua vile vikamba vya kutolea nyama, vile maalum vya kutolea nyama, sijui kama mnafahamu. Kuna vidude fulani, sio vijiti, kuna vidude vina kamba fulani ya kutolea nyama. Tunafahamu hiyo vitu. Kwa hiyo nikawa natoa upande huu na ile kamba. Sasa bahati mbaya nyama ikatoka afu kamba ikakatikia huko. Na ni huku kabisa katikati ya jino, ya meno ya huku pembeni kwa chini ikakatikia huko. Kwa hiyo nyama ikatoka, kamba ikaanza kunisumbua, na ule usumbufu wa kamba ulikuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo ikanidisturb siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano. Nimejaribu kila namna ambayo naweza kutoa, ikashindikana. Haikuwa ugonjwa, lakini ilikuwa inanisumbua. Unajua mwilini kikikaa kitu ambacho hakitaki kukaa kinasumbua. Kwa hiyo imenisumbua baada ya muda mrefu, baada kama ya wiki moja na kidogo, nikasema ngoja nimuombe Mungu anisaidie namna ya kutoa hii kamba. Nikamwomba Mungu, alafu usiku huo nikalala. Unajua nilipolala nikaota kuna mtu, naona mkono wa mtu unaniambia fungua kinywa. Nikafungua, sasa kikafunguka kuliko uwezo wake, kwa sababu ni huku. Ikafunguka kabisa, alafu nikaona mkono unaingia, unavuta kakamba, ukanionyesha haka ndio kalikuwa kanakutesa. Alafu ndoto ikaisha. Nilipoamka ile kamba ilikuwa imeondoka. Bwana asifiwe sana. Sasa jaribu kufikiri Mungu anajishughulisha na vitu kama hivyo, ni kitu tu kidogo, lakini Mungu anajishughulisha nacho. Kwa hiyo usikubali kuvumilia ugonjwa wa aina yoyote. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu linatupa uhakikisho kwamba tunaweza kufurahia uponyaji wa kiungu, tunaweza kufurahia afya ya kiungu. Uponyaji ni kuondolewa ugonjwa, afya ni kukaa mbali na magonjwa. Ni kukaa mbali na magonjwa. Natupa uhakikisho tunaweza kufurahia ulinzi wa kiungu. Hayo yote tuliangalia, napita tu kwa baadhi ya watu ambao ni wageni leo. Lakini pia tunaweza kufurahia maisha ya kiungu ambayo ni maisha yasiyo ya kawaida na ni maisha ya Mungu ndani yetu. Na tukasema ndani ya maisha ya kiungu viko vyote. Kuna uponyaji wa kiungu, kuna ulinzi wa kiungu, kuna afya ya kiungu, lakini pia kuna na ugavi wa kiungu. Mungu alipomwachilia Yesu, alimwachilia na vyote ndani yake. Amen. Kwa hiyo tunapompokea Yesu, tunapokea nafasi ya kufurahia kila eneo la maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na tukaanza kuangalia nini maana ya ugavi wa kiungu. Tukaona ni Mungu kukutana na mahitaji ya mtu kwa namna ambayo iko juu ya utaratibu wa kidunia, na tukaangalia maana zingine kadhaa. Ni mwitikio wa Mungu uliosababishwa na jambo linalotendwa kwa imani na utii, mwitikio wa Mungu uliosababishwa na jambo linalotendwa kwa imani na utii. Lakini nikasema pia ni utendaji wa mfumo wa mbinguni kuhusika na mahitaji ya mtu. Nimerekodi hizi audio zote na tutazipata kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaendelea tena kidogo, tukaangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusiana na ugavi. Tulianza juzi kwenye hii point na tukaendelea nayo jana. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusiana na ugavi wa kiungu. Namba moja, Mungu wetu ni Mungu wa utele na utoshelevu. Hakuna upungufu kwenye ufalme wa Mungu. Kwa Mungu anatutaka tuanze kufikiri kwa utele na sio kwa uchache. Tufikiri kwa upana na sio kwa uchache, kwa sababu Mungu ni Mungu wa utele na utoshelevu. Na tulisoma maandiko mengi sana, na hata dunia yenyewe inaeleza kwamba Mungu ni Mungu wa utele, kwa sababu kila kitu amekiweka katika utele. Amen. Ameweka pumzi tele, hatuwezi kuimaliza. Ameweka madini tele ardhini, hatuwezi kumaliza. Ameweka ardhi kubwa, hatuwezi kuimaliza. Kila kitu amekiweka kwa utele. Ameweka maji tele, hatuwezi kuyamaliza. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni Mungu wa utele na utoshelevu. Lakini tukasema kuna mfumo maalum mbinguni wa kuhudumia watu wa Mungu duniani. Kuna mfumo maalum mbinguni wa kuhudumia watu wa Mungu duniani, na tukasema huo mfumo wa mbinguni sio tegemezi wa mfumo wa kiuchumi wa dunia. Unaweza kufanya kazi pamoja na mfumo wa kiuchumi wa duniani, lakini unaweza kufanya kazi pia bila ya mfumo wa kiuchumi wa duniani. Amen. Lakini pia tukasema ugavi wa kiungu ni kwa ajili ya mashujaa, maana yake sio wanyonge, ni wale wanaishi kwa ushujaa na kwa imani. Lakini pia tukasema ziko kanuni ambazo zinaongoza mfumo wa kimbingu wa Mungu kuwatunza watu wake duniani. Na jana nikaeleza kile ambacho Mungu alifundisha kuhusiana na ndege wa angani ambao unaona kwenye Mathayo 6 mstari wa 26. Mathayo 6:26 nilitoa ushuhuda ambao siwezi kurudia kwa sababu ya muda, lakini nilieleza namna ambavyo Mungu anatunza ndege, kwamba ndege hawapandi, hawavuni, hawakusanyi ghalani, lakini Mungu anawatunza. Maana yake ni ndege wanaishi nje ya mfumo, wanaishi nje ya mfumo. Kupanda inamaanisha kufanya biashara, kazi, na kile tunachofanya. Kuvuna ni kupata mapato, mshahara, kukusanya ghalani, kuwa na akiba. Ndege hawana hivyo vyote, lakini wanaishi. Maandiko yanasema sisi ni zaidi ya ndege. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaweza kufanya kazi, tunaruhusiwa kufanya kazi, maanake tunaruhusiwa kupanda. Mungu anaweza kututunza zaidi ya ndege ambao hawapandi. Sisi tunavuna, tuna mishahara. Mungu anaweza kututunza zaidi ya ndege ambao hawana mishahara. Sisi tunaweza kuweka akiba. Mungu anaweza kututunza zaidi ya ndege ambao hawana akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulichojifunza kutokea hapo ni kwamba tunapaswa kumtumainia Mungu na sio kutumainia vile ambavyo vinatupitishia pesa na mapato mbalimbali, kwa sababu ndege wanakula vya mashambani, lakini tumaini lao hawajaliweka kwenye mashamba. Tumaini lao wameliweka kwa nani? Kwa Mungu. Wameliweka kwa mfumo wa mbinguni unaowatunza, japo wanakula kupitia mashambani. Ndivyo inavyopaswa kuwa na kwetu. Tunakula kutokea kwenye mashamba kwa maana ya kazi, biashara na kile tunachofanya, lakini hatupaswi kutumainia mashamba. Tunamtumaini Mungu, alafu Mungu anapitisha kwenye kile tunachokifanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaendelea mbele zaidi, tukaona lengo la mfano huo hasa ni kugeuza mfumo wetu wa imani. Tunapaswa kumtumaini na kumwamini Mungu, na mfumo wetu ndani yetu tuanze kumuona Mungu kama chanzo na sio kile tunachokifanya kama chanzo. Mungu ndiye chanzo. Kile unachokifanya kinakupitishia kipato ni mkondo, ni njia ambayo Mungu anapitisha, lakini chanzo ni nani? Mungu. Kwa kama channel ikifa, chanzo kipo, maanake uhakika wa kuishi bado upo, kwa sababu Mungu anaweza akatengeneza channel nyingine, anaweza akaleta idea nyingine, anaweza akasababisha njia pengine hata ambako kulikuwa kunaonekana hakuna njia. Amen.
Na tulisoma maandiko kadhaa yanayotuonyesha Mungu kama chanzo, na tuliishia hapo baada ya kuangalia Mungu kama chanzo. Hayo tuliyasema kwa dakika 10, tuliyazungumza kwa masaa kama 4 hivi au 3.5. Bwana Yesu asifiwe sana. Uthibitisho wa Mungu kuwahudumia watu wake kimahitaji ambao walikuwa katika hali ngumu. Uthibitisho wa Mungu kuwahudumia watu wake kimahitaji ambao walikuwa katika hali ngumu. Na tukiangalia hao watu utagundua hakuna mtu sasa ambaye anaweza akawa yuko kwenye hali ngumu kwa kiwango hiki. Kwa hiyo tutasoma maandiko kadhaa ambayo yanathibitisha kwamba Mungu anaweza kututoa kwenye hali ngumu ya aina yoyote. Mungu anaweza kututoa kwenye hali ngumu ya aina yoyote. Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza mpaka wa 29. Sitasoma yote, nitarukaruka, lakini unaweza ukasoma yote kupata nafasi. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 29. Biblia inasema ikawa njaa katika nchi, mbali na hiyo njaa iliyokuwepo kwanza. Unaona kulikuwa na njaa kwenye nchi, na Mungu akamzuia Isaka asishuke kwenda Misri, akamwambia akae ugenini, mahali ambapo pana njaa, mahali ambapo ni pagumu. Mungu akamtaka akae hapo. Na unaona kwenye mstari wa 12 Biblia inasema Isaka akapanda mbegu mahali penye njaa. Alafu Biblia inasema mstari Mungu akambariki kwa mbegu aliyopanda, na unaona kila mbegu ikazaa mara 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unaona huyu mtu akawa mtu mkuu, mstari wa 13, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Alikuwa mkuu sana mahali ambapo palikuwa pamruhusu kuwa mkuu sana. Kwa maana yake Mungu anaweza kumtokea mtu, kumsaidia mtu kwenye mazingira yoyote, ikiwa tu Mungu anamtaka awepo pale. Ndio maana moja ya kitu muhimu sana ni kujua, je, niko mahali ambako Mungu anataka niwe? Ikiwa ni mahali ambapo Mungu anataka uwe, Mungu anaweza akamstawisha mtu wake popote, hata kama kwenye ukame na njaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mstari wa 28, wale watu wakaanza kumuongelea Isaka, wakasema hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na wewe. Hapo mstari wa 29 anasema wewe umbarikiwa wa Bwana. Kwa Mungu anaweza akamstawisha mtu hata mahali ambapo palikuwa panaonekana hapana uelekeo wa kustawi, ili mradi huyu mtu yuko pale kwa sababu Mungu anamtaka awepo pale. Kutoka 16 mstari wa 11, Kutoka 16 mstari wa 11. Kutoka 16 mstari wa 11, Bwana akasema na Musa akinena, nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli. Haya, sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama na wakati wa asubuhi mtashiba mkate. Sema, wakati wa jioni mtakula nyama,
Wakati wa jioni nitakula nyama,
wakati wa asubuhi mtashiba mkate.
wakati wa asubuhi tutashiba.
Sema tena, wakati wa jioni nyama, wakati wa asubuhi mkate.
Wakati wa jioni nyama, wakati wa asubuhi mkate.
Utakumbuka haya maneno yanasemwa wapi? Jangwani. Wanasikia sana. Jangwani ni mahali ambapo ni pakame, hakuna, ni mchanga au ardhi kavu, na jua linapiga mchana, usiku baridi sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ninaamini haya maneno wakati Musa aliyasema, wana wa Israeli walisema sasa Musa anarukwa na akili, haiwezekani nyama jioni, asubuhi mkate jangwani. Ilikuwa ni jambo haliwezekani kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajaribu kufikiria itapatikana wapi mashine ya kuoka mikate ya kula watu zaidi ya milioni 3, kwa sababu Israeli, maandiko yanasema walikuwa wanaume watu wazima 600,000, wanaume watu wazima. Kwa hiyo maana yake ukiweka wale watu wazima wameoa ni 1,200,000, kila mmoja ana mtoto mmoja mmoja, na ukiweka na watoto na wale wanaume wadogo, kwa hiyo inawezekana walikuwa watu milioni 3 au zaidi. Alafu Musa anatoa tamko, anawaambia mtakula wakati wa jioni nyama, alafu asubuhi mkate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa hali ya kawaida. Bwana asifiwe.
Mstari wa 13 Biblia inasema ikawa wakati wa jioni kware wakakaribia, wakakifunikiza kituo. Na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kuna kitu kidogo kilichovilingana kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akamwambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kufikiri mazingira hayo, watu zaidi ya milioni 3 wako jangwani, Mungu anawalisha jioni nyama, alafu asubuhi mkate. Wote wanakula, wote milioni 3 wanakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ndio Mungu wetu. Unajua kuna wakati mwingine kumwonea Mungu mashaka, ndio maana kuna msikitisha sana Mungu. Biblia inasema roho yangu haina furaha naye. Nani? Mtu ambaye ana shaka moyoni. Kwa sababu Mungu ni mkuu sana, huyu Mungu wetu. Alafu vitu vyetu ni vidogo sana, lakini tuna mashaka sana. Na tumepewa neno la Mungu kama kiongozi, kama mahali pa kuangalizia. Kuna vitu ukiviangalia na kuvistadi kwa mtazamo sahihi, mashaka yote yataondoka. Kwa sababu unagundua kama aliweza kulisha watu wa Agano la Kale, watu waovu. Unajua wale jamaa walikuwa waovu, wanakula asubuhi, mchana wameshiba, wanatengeneza ndama ya kumwabudu. Wamelishwa na Mungu, wameshiba, wanatengeneza ndama, wanaanza kumwabudu. Jioni pale wanashuka, kesho asubuhi tena wanaendelea kuja, mkate unaendelea kuja. Unaweza ukaona namna ambavyo Mungu aliwalisha, na sio siku moja, sio mwezi mmoja, sio mwaka mmoja, ni miaka 40. Miaka 40. Mimi na miaka 43. Kwa hiyo hapa tangu nimezaliwa mpaka na miaka 40 watu wanakula. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu anawalisha wakati wa asubuhi mkate na jioni nyama. Na yeye Mungu huyo ni yule jana, leo na hata milele. Daudi anaeleza kwa namna ambayo hii historia ya jangwani anaieleza kwa namna ya kiroho nini kilikuwa kinatokea. Biblia inasema kwenye Zaburi 78:23 anasema, lakini Mungu aliamuru mawingu akaifungua milango ya mbinguni. Kwa mbinguni kuna milango ya mbinguni. Aliamuru mawingu akaifungua milango ya mbinguni. Hapa anasema akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Akawapa nafaka ya mbinguni. Na tuliangalia juzi nafaka ni nini? Nafaka ni hivi vyakula vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mahindi, maharage, mchele na vitu kama hivyo. Kwa Mungu aliwashushia nafaka ya mbinguni. Biblia inasema mwanadamu akala chakula cha mashujaa, mstari wa 25. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, mstari wa 29 anasema wakala wakashiba sana. Yaani akikuwa na upungufu alikula wakashiba sana. Amen. Tuendelee kwenye tunaangalia namna ambavyo Mungu alitunza watu wake kwenye mazingira magumu ambayo sio ya kawaida, ambayo hakuna mtu ninaamini hapa ana mazingira, na kama alifanya kwa watu wake anaweza kufanya na kwetu pia. Amen. Kumbukumbu la Torati 29:5. Kumbukumbu la Torati 29:5 anasema, nami miaka 40 nimewaongoza jangwani, nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako. Miaka 40 nguo haichakai, yaani iko vile vile kwa miaka 40, kiatu hakichakai mguuni, kiko vile vile. Lakini ukiangalia sio tu hakichakai, kiatu kinakuwa na mwili, kwa sababu mtoto wa miaka 2, miaka 40 atakuwa karibu sawa na mimi. Kwa hiyo hawezi kuwa na mwili wa miaka 2. Kwa hiyo unagundua kale ka t-shirt kalikuwa kanaendelea kuongezeka, akiongezeka kanaongezeka, kiatu kikiongezeka anaongezeka, kwa sababu hakukuwa na viatu vipya, hakukuwa na mahali pa kununua viatu vipya, hakukuwa na mahali pa kununua nguo mpya. Kwa Mungu aliwafanyia muujiza miaka 40, nguo haichakai, lakini nguo inakuwa katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mazingira mengine ya Eliya. Eliya amemkimbia yule mwanamke, nafikiri ni kipindi hicho, amemkimbia Yezebeli, ameenda porini.
Biblia inasema kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 6. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 4 mpaka wa 6. Anasema itakuwa utakunywa maji ya kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe. Kunguru wakulishe. Alafu Biblia inasema kwenye mstari wa 5, basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Biblia inasema mstari wa 6, kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni. Sema mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni.
Mkate na nyama asubuhi. Mkate na nyama
Nafikiri menu ina siri fulani, kwa sababu wana wa Israeli mkate asubuhi, jioni nyama. Alafu Musa amini Elia, mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni. Lakini nani analeta? Kunguru. Kunguru anaweza kupelekea mtu mkate au nyama, sio rahisi. Lakini kunguru alikamatwa, wakampelekea Elia mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu alifanya kwa huyu mtu wa Agano la Kale, anaweza akafanya kwetu wa Agano Jipya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia tena mfano mwingine. Unamwona kwenye ule mfano wa mjane wa Sarepta tunamfahamu. Baada ya kile kijito kukauka, Mungu akamwambia, nimemwagiza mwanamke mjane akutunze. Elia akashuka akaenda kwa mwanamke mjane. Yule mama alikuwa amebakiza chakula cha mlo mmoja. Hiyo ni sura ya 17 Wafalme wa Kwanza mstari wa 13 hadi wa 16. Alikuwa amebakiza chakula cha mlo mmoja yeye na mwanae wale wafe. Elia akamwambia, nitengenezee mimi kwanza, kwa sababu chakula hakitakauka. Lakini kumbuka nyuma kulikuwa na agizo la Bwana. Mstari wa 14 anasema lile pipa la unga alikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha. Lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha. Mstari wa 15, basi akaenda akafanya kama alivyosema Elia, na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha. Kwa hiyo unaona kupitia mafuta na unga kidogo wakala siku nyingi. Na Biblia haisemi muda gani, lakini tunajua ile njaa ilikaa kwa miaka 3.5. Kwa hiyo inawezekana ni muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia andiko lingine, angalia andiko lingine. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 6. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 6, Biblia inasema akatazama, huyo ni Elia, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akajinyosha tena. Alafu Biblia inasema mstari wa 7, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Na mara hii nani alileta huo mkate na maji? Alikuwa ni malaika. Malaika alimletea. Anasema akatazama, kumbe jirani yake pana mkate umeokwa. Kwa malaika walikuja wakaoka mkate na Elia akala. Mazingira magumu, lakini Mungu anawatunza watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kwenye andiko lingine, Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nao unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, na aliyemuya amekuja ili ajitwalie wana wawili kama watumwa. Huyu mtu ni mcha Mungu, ni mtumishi wa Mungu, lakini ana madeni. Kumbe kuwa mcha Mungu akuondoe madeni. Madeni ni kanuni nyingine na ucha Mungu ni jambo lingine. Anasema mwanaume alikuwa mcha Mungu sana, mtumishi wa Mungu mzuri, lakini amejaa madeni. Kwa alipokufa yule anayemdai akaja, na kiwango cha madeni yake ilikuwa kinathamanishwa na utumwa wa watoto wake wa miaka yote. Kwa hiyo alikuwa na deni kidogo, deni ambalo watoto watatumika miaka yote na alitalipwa. Hilo deni alikuwa la kawaida. Biblia inasema Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo. Sasa unaona kuna tofauti kubwa sana huyu mwanamke na mwanaume. Mwanamke alikuwa anajua kanuni, alikuwa anajua Mungu anaweza kufanya jambo.
Mwanaume alikuwa na Elisha hakuwahi kumtumia hata siku zote ambazo alikuwa anaishi. Lakini mwanamke alipopatwa na hilo jambo akajua nini cha kufanya, akaenda kwa mtumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu akampa maelekezo. Unaona, anatumia chupa ya mafuta, akamwambia kusanya vyombo vingi, alafu jifungie wewe na wanao, mimina ile vyombo, ile chupa haitakauka mpaka vyombo vitaisha. Vilipoisha vyombo, akamwambia nenda kauze, lipa deni, alafu inayobaki tumia na watoto wako. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Mungu alimtoa huyu mtu kwenye madeni yasiyo ya kawaida kupitia kanuni ya ugavi wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama Mungu alimtoa mwanamke yule kwenye madeni, hata sasa Mungu anaweza akakutoa, Mungu anaweza akatutoa kwenye madeni. Mungu anaweza akatutoa kwenye madeni. Na kila ninapofundisha hii somo napenda kusisitiza sana, tusiwe tunafikiria kwamba mikopo ndio majibu ya Mungu. Najua huo mtazamo unaweza ukapishana na watu wengi, lakini mimi kitu ambacho nilijifunza, mkopo sio jibu la Mungu la kwanza. Mungu ana njia nyingi za kutujibu, lakini wengi tukikutana na jambo tunafikiria kwanza kukopa. Na ukweli ni kwamba Mungu anaweza kukufanikisha bila kuwa na madeni. Mungu anaweza kukufanikisha bila kuwa na madeni. Kwa hiyo tuanze kuenda kwa Mungu kwanza. Ukikutana na uhitaji, usikimbilie kukopa, kimbilia kwa Mungu kwa sababu yeye ndio chanzo. Alafu kama kweli Mungu atakwambia kakope, basi kakope kama Mungu atakwambia. Lakini wengi huwa hatuanzi kwa Mungu, ila tukishakopa na kukopa tena na kukopa tena, unakuta mtu ana madeni saba yamejipanga. Kwa wakati amebanwa ndio anarudi kwa Mungu, Mungu nifanyeje? Mungu nifanyeje? Mungu anakuambia kama alivyomwambia Sara, alivyomwambia Ibrahim. Wakati Ibrahim Sara anamwambia chukua Hajiri, akurudi kwa Mungu. Mungu, mke wangu kasema hivi. Akaenda tu akachukua Hajiri, akamtia mimba, akapata mtoto. Sasa yamemrudia, mama anafukuza mtu, anarudi kwa Mungu. Mungu akamwambia akamsikiliza mke wako. Wewe alilianzisha ndo atamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona huyu mama Mungu akamtoa kwenye madeni kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu anaweza akatutoa kwenye madeni kwa namna isiyo ya kawaida, lakini tukijifunza kumtumainia na kumtegemea yeye. Mimi nishafanya maamuzi, mimi sikopi hata Songesha. Sasa hivi Songesha kila siku anatuma message, unaweza kukopa 225,000 Songesha. Sijui Empower anatumia message, unaweza kukopa mpaka sijui 400,000 na ngapi. Ndio, sikopi hata Songesha, sikopi. Bwana asifiwe sana. Wale sijui wako wengi kweli. Na ukitaka kujua wanafaidika, kwa nini wanakukumbusha kama wanataka kusaidia? Wana interest gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisemi na wewe usikope, lakini anza kujitoa kwenye madeni, kwa sababu Mungu ana njia nyingi za kuwafanikisha watu wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Pili sura ya 4. Unaona pia sura ya 4 mstari wa 42 hadi 44. Unaona pia Mungu ambavyo alikutana na mahitaji ya watu walikuwa wana uhitaji wa chakula, chakula ni kidogo na Mungu akafanya muujiza. Lakini pia unaona kuna stori ya wakoma, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Unaona wale nchi imekamatwa na njaa, nchi imefungiwa kabisa, wakoma hawajui cha kufanya, lakini kupitia wazo la Mungu suluhisho likapatikana kwa wakoma na kwa nchi. Kama Mungu alifanya haya yote kwa watu wake, Biblia inasema haya yaliandikwa kwa ajili yetu, ili sisi tupate kujifunza na ili sisi tujue kwamba Mungu anaweza. Kama vile ambavyo Mungu aliweza kushughulika na uchumi wa watu wake kwenye maandiko, anaweza kushughulika na uchumi wetu. Amen. Na mimi ninayefundisha hapa ni shahidi ya namna ambavyo Mungu anashughulika na uchumi wetu. Nina shuhuda nyingi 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 nyingi. Kwa sababu gani? Ukianza kumtumainia Mungu, utaanza kuona Mungu anajihusisha. Amen. Sasa nataka tusogee mbele kidogo, leo nataka tupige hatua Kidogo, alafu tutaishia mahali, siwezi kwenda mbali sana kwa sababu pia ya muda. Tutaishia mahali alafu kesho tutamaliza. Amen. Funguo au kanuni muhimu za kufahamu ili kufurahia ugavi wa kiungu. Kanuni. Unajua tunapaswa kufahamu kila jambo ambalo Mungu ametukirimia lina kanuni nyuma yake. Kila jambo ambalo Mungu ametukirimia lina kanuni nyuma yake. Kila jambo la kiroho ili lifanyike duniani lazima kuwe na kanuni duniani ambayo itafanywa nyuma ya lile jambo la kiroho ili litokee. Mambo ya rohoni hayatokeani hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila jambo ambalo Mungu, kwa mfano, tunasema mfano kwa fumbo kidogo, lakini watu wazima watanielewa. Angalia Biblia inasema kwenye sura ya kwanza ya Mwanzo, anasema hivi: na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu. Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume. Alafu mstari unaofuata anasema Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke. Zaeni maana yake tayari Mungu ameshaachilia uzao. Kwa dunia hii unaiona tayari ilikuwa imeshaachiliwa pale, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitawala. Mpaka leo hatujajaza, lakini bado ile achilio, ile baraka inaendelea. Sasa huku duniani nini kinatakiwa kifanyike ili uzao utokee? Lazima mwanamke na mwanaume wafanye kanuni fulani. Bila hiyo kanuni hakuna uzao. Hakuna uzao. Yaani itabaki tu hivi, Mungu amesema zaeni mkaongezeke, hakutakuwa na uzao. Lazima kuwe na kanuni inayofanyika duniani ili ambayo itaruhusu ile baraka ya mbinguni itokee huku duniani. Kwa Mungu amesema atatubariki. Mungu amesema atatutunza. Mungu ameahidi mambo mengi tumeona, lakini haya yote hayawezi kutokea kama hakuna kanuni tutaishi huku duniani. Kwa sababu kila Mungu ni Mungu mwenye nguvu zote mbinguni kwenye ulimwengu wa roho, lakini Mungu ni Mungu anayemtegemea mwanadamu huku duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona hata kwenye sura ya kwanza ya Mwanzo, Mungu ameumba kila kitu na vitu na kila kitu. Alafu sura ya pili unaona anasema huku duniani hakuna chochote. Kwa sababu gani? Hakuna mtu. Kwa sababu ili vitu vitokee huku duniani anahitajika mtu duniani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kwenye maandiko unaona Biblia inasema mapenzi yako ya Yesu wakati anafundisha kwamba anasema mapenzi yako yafanyike duniani kama vile ambavyo yanafanyika mbinguni. Mbinguni mapenzi ya Mungu ni makamilifu. Duniani mapenzi ya Mungu si makamilifu bila mtu kujiengage, kwenye hayo mapenzi ya Mungu. Mbinguni mapenzi ya Mungu ni makamilifu. Kila kitu kimekamilika mbinguni kwenye ulimwengu wa roho. Lakini duniani lazima awepo mtu ambaye atadaka kanuni ili asababishe mapenzi ya Mungu makamilifu yatokee huku duniani. Amen. Kwa hiyo bila kuzijua na kuziishi kanuni, tutabaki tunasema Mungu anaweza yote, lakini kwetu Mungu hatakuwa anaweza yote. Na ukweli ni kwamba watu wengi tunasema Mungu anaweza yote kwa ujumla, lakini ukikaa na kutulia sema, lakini mtu mbona kama kuna jambo amelishindwa fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaweza yote kwenye ulimwengu wa roho, anaweza yote pamoja na mtu kwenye ulimwengu wa Mungu. Lazima awepo mtu atakayeishi kanuni, alafu ile kanuni itaruhusu kile cha rohoni kufanya kazi duniani. Amen. Kwa baada ya kuwa tumeweka msingi huo wa masuala ya Mungu kutunza watu wake kiuchumi, masuala ya ugavi wa kiungu, ni muhimu sana kujua kwamba unaweza sasa kujiunganisha kwenye huo mfumo wa kimungu kwa kuziishi kanuni za Mungu duniani ili uweze kufurahia kutunzwa na Mungu. Na hizi kanuni ziko kama 10. Ziko kama 10. Nitazitaja alafu nitaanza kuongelea moja moja. Ya kwanza ni kanuni ya imani, na hiyo ni ya kwanza na ni ya kwanza kabisa. Ya pili ni kanuni ya utii kwa Mungu, na hapo kuna vitu vya muhimu sana nitaviongelea. Ya tatu ni kanuni ya Ya utoaji wa kumaanisha. Ya nne ni kanuni ya kufanya kazi, kazi kwa bidii. Kanuni ya kazi, kanuni ya kufanya kazi kwa bidii. Ya tano ni kanuni ya, na tunataja kwa ajili ya wale ambao labda watakuwepo kesho. Ya tano ni kanuni ya maisha ya maombi. Ya sita ni kanuni ya uaminifu na uadilifu. Ya saba ni kanuni ya kutembea katika maarifa, kutembea katika nuru au kutembea katika maarifa. Ya inayofuata ni kanuni ya utumishi, funguo wa utumishi, funguo wa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ya mwisho ni kanuni ya kutambua na kutambua kwamba Mungu anafanya kazi in phases. Kutambua kwamba Mungu anafanya kazi kwa hatua. Mafanikio ni hatua, ni kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kanuni ya imani, na hii ni ya kwanza kabisa. Kwa nini ya kwanza? Tunajifunza namna ambavyo Mungu anakutana na mahitaji ya watu wake. Namna ambavyo Mungu anakutana na mahitaji ya watu wake ambao ni ugavi wa kiungu. Kwa nini ya kwanza? Kwa sababu ukishataja Mungu, cha kwanza ni imani. Biblia inasema yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini. Kwa huwezi kumwendea Mungu kama imani haiko mahali pake. Kwa hata tunapoongelea masuala ya ugavi wa kiungu, ya kwanza kabisa kwa mtu ni imani kwa Mungu anayeweza kukutunza. Amen. Na unajua watu wengi imani zetu zina shida. Watu wengi hatuna imani kikamilifu kwa Mungu ya kwamba Mungu anaweza kututunza. Na ukicheki unagundua tu hauna imani. Watu wengi tu ukiwa mkweli, hamna haja ya kumdanganya mtu. Ni vizuri uwe mkweli kwako binafsi. Unajua watu wengi tuna act, tuna imani, lakini wengi hawana imani. Akisimama akianza kuongea imani, yaani naamini Mungu, napitia, lakini naamini Mungu atanivusha kabisa. Sasa akienda akakaa mwenyewe kwenye kona peke yake, anasema Mungu wangu, mimi ndo nakufa. Yaani hivi hivi Mungu usiniaibishe basi, nimeshasema. Unafikiri kusema ndio kunaleta matokeo? Imani inaanzia ndani. Kwa hiyo ni vizuri kutokuwa mwongo kwako binafsi. Maeneo ambayo una imani ukaanza kuyashughulikia, badala ya kutuonyesha una imani kumbe huna. Kwa sababu watu wengi wanaonyesha wana imani lakini hawana imani. Kwa sababu nje anataka aonekane. Sasa badala ya kuonyesha nje una imani na wakati huna, ni bora kujiassess na kugundua kwa kweli hapa sina imani, na ikiwezekana uandike mimi sina. Na imani inafanya kazi. Imani sio jumla. Imani sio jumla. Unaweza ukawa na imani ya kuponya, ukiwekea mkono wagonjwa wanapokea uzima kabisa. Haimaanishi una imani ya afya yako, haimaanishi kabisa. Unaweza ukawa unaombea watu wanapona na wewe afya yako ina shida, na Mungu anaponya kabisa watu na afya yako ina shida, kwa sababu hizi ni imani mbili tofauti. Unaweza ukawa umejitrain kuombea watu imani kwa kuponya, lakini wewe huwezi kuwa na imani ya ugonjwa usije kwako au ugonjwa uondoke kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa na imani ya kutoa pepo, lakini una imani kwenye masuala ya kutunzwa na Mungu. Ndio maana mbona anamtumikia Mungu vizuri kabisa, lakini mbona maisha yake magumu? Hizi ni imani tofauti. Hizi ni imani tofauti. Kuna imani ya kufanya muujiza, kuna imani ya kumtumikia Mungu, kuna imani hilo, lakini kuna imani pia ya kutunzwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama mtu anataka kukua, lazima awe anajiassess maeneo mbalimbali ya imani yake. Unakuwa mkweli kwenye hili eneo sina imani. Na kama una imani kwenye hili eneo, imani sio kitu ambacho kiko fixed. Imani ni kitu ambacho unaweza kukiongeza. Kwa sio kwamba ukiwa una leo utabaki una. Kuna vitu ambavyo ukifanya imani yako inaweza kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine muhimu sana kwenye imani, imani ni wajibu wako.
Ni responsibility yako. Imani ni wajibu wako. Kwa hiyo kama una imani ni tatizo lako. Yaani kuna kitu wewe ndio hujafanya. Imani sio wajibu wa Mungu, imani sio wajibu wa mchungaji wako. Mchungaji ana nafasi kwa maana ya mafundisho ya kuinulia imani, lakini kiuhalisia imani ni wajibu wa mtu binafsi. Kwa nini nasema hivyo? Angalia, kuna nafikiri Mathayo 17, Yesu anashuka kutoka mlimani, anakuta wanafunzi wamekemea pepo, wameshindwa kumtoa. Yesu anawakemea, anawaambia nitakaa na ninyi mpaka lini, enyi kizazi kisicho na imani? Anawakemea. Sasa Yesu, sisi tumepambana tumeshindwa, kwa nini unatukemea? Baadaye alipokaa naye anasema kwa nini tulishindwa kumtoa? Kwa sababu ya upungufu wa imani. Eneo lolote ambalo una upungufu wa imani, hujafanya wajibu wako ipasavyo, kwa sababu imani ni wajibu wa kila mtu mmoja mmoja. Na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwenye Habakuki anasema mwenye haki, hiyo ni Waebrania 10:38. Habakuki anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Kwa imani yake. Kwa imani ni wajibu wa kila mtu. Kila mtu peke yake peke yake ana wajibu wa kukuza imani. Tunaweza kusaidiana kuombeana kwamba una changamoto ya afya, una nini, tunaomba kwa kutumia imani ya mtumishi wa Mungu ukafunguliwa. Lakini mara nyingi shetani akirudi tena, na huwa ana tabia ya kurudi kwa sababu ni kawaida yake, huwa acheki imani ya aliyekuombea, anacheki imani yako. Amen. Kwa hiyo hata kwenye eneo la ugavi wa kiungu, imani ni wajibu ya kwako, na unao wajibu, ni wajibu wako kuikuza imani yako kwenye eneo la kutunzwa na Mungu. Ni wajibu wako kuikuza imani yako kwenye eneo la uchumi. Ni wajibu wako kukuza imani yako kuanza kumwamini Mungu kwamba anaweza kuleta mafanikio ya kiuchumi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipotoka kazini nilieleza, nilijigundua kwamba sina imani. Kugundua kwamba sina imani kwenye eneo la kutunzwa na Mungu. Nigundua kabisa sina pa kushika, nilieleza jana kidogo. Kwa hiyo baada ya kugundua sina imani, kwa sababu hata baada ya kupata ule ufunuo ambao nilielezea jana, bado nimepata ufunuo, lakini niligundua kwamba nina upungufu wa imani na struggle. Unajua kama una imani haupambani. Kwa hiyo ukiona unapambana, sasa naanza kuamini, naanza kuamini, sasa naanza kuamini. Alafu umeanza baadaye tena ni kama yanakuja mawazo fulani yamekutoa. Baadaye tena naanza kuamini tena, naanza kuamini. Ujue haipo imani. Fanya wajibu wa kuikuza imani, kwa sababu imani kama ipo au pambani kitu. Nimesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Kwa imani kama ipo, maisha ya imani yana flow. Yaani kuna namna ile yale maisha ya imani yana flow. Kama haipo kuna mpambano, au kama ina upungufu. Ni kama kupumua. Ukianza kunotice kila kupumua kwako, ujue kuna shida kwenye mfumo. Yaani ukiona sasa natoa hewa nje, sasa narudisha ndani. Kikawaida kama hamna shida kwenye mfumo, kupumua ni jambo ambalo linatokea bila wewe kujua. Ndivyo ilivyo imani. Kikawaida kama imani iko mahali pake, wakati unakutana na vitu vigumu, unakuwa una flow katika kuviadresi, haupambani katika kuviadresi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ishara ya imani iko mahali pake, Biblia inasema hao walio wenye imani wameingia katika utulivu. Ukitaka kupima imani yako ina shida, cheki una utulivu kiasi gani wakati kuna vitu haviendi sawa. Hivi unajua kuna mtu tu akipigwa kichomi mara ya kwanza, ikarudia mara ya pili, akakemea mara ya tatu, utulivu wote unapotea. Yaani mawazo yote yanapotea, anabaki kwenye kichomi kitaniua, kichomi kitaniua. Yaani utulivu wote unapotezwa kwa sababu kuna kakitu fulani hakako sawa. Sasa ni ishara ya wazi ya kwamba kuna shida kwenye eneo la imani, kwa sababu imani ikiwa mahali pake, utulivu utakuwa mahali pake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo binafsi niligundua kwamba nina shida kwenye eneo la imani, kwa sababu nilikuwa naona kama napambana, tayari nina ufunuo, lakini kuna namna sasa Kuna wakati ina connect, kuna wakati ina disconnect. Kwa hiyo lazima nifanye wajibu wangu. Mimi binafsi nilichofanya, nilikaa na kuandika maandiko. Haya maandiko mengi niliyoyasoma haya mengi, karibu yote niliyatumia kukuza imani yangu. Kwa hiyo nilichofanya, nilikaa na kuandika maandiko yote ambayo niliweza kuyakumbuka, ambayo yanaonyesha Mungu anatunza watu wake. Alafu nikaanza kuyapitia. Nilikuwa naenda kwenye andiko mojawapo, nakaa naanza kulisoma, nalirudia, nalistadi. Wakati huo nafikiria ile hali ya pale. Kwa hiyo nikienda labda andiko la jangwani, naanza kutafakari ile hali ya jangwani, ule ugumu uliokuwepo, namna ambavyo hili jambo lilikuwa haliwezekani kabisa. Alafu naanza kuona namna ambavyo liliwezekana, alafu nachukua hali yangu naanza kuilinganisha na hali ya jangwani. Baada ya muda nasikia kuna kitu kinainuka huku ndani kisicho cha kawaida. Kuna nguvu, ni kama huku ndani pametibuliwa, alafu najikuta siwezi tena kusoma. Nainuka naanza kunena kwa lugha kwa nguvu, kutokea kwenye ule ufunuo, kutokea kwenye lile andiko lilichotibua ndani, nanena kwa lugha kwa nguvu. Baadaye tena narudi kwenye andiko lingine, naweza nikachukua muda fulani, labda saa au zaidi au pungufu. Baadaye tena narudi kwenye andiko lingine, naanza kulitafakari, kulitafakari na kuanza kuona, kulinganisha na hali yangu. Wakati huo nafanya hivi vitu, mambo hakuna linaloenda. Bwana asifiwe sana. Lakini nimeshajua suluhisho la kwanza la kila changamoto kwanza ni imani. Hivi unajua kama una imani itaathiri hadi utendaji wako wa kazi. Itaathiri hadi utendaji wako wa kazi. Ukiwa na imani ndio unaweza ukakabili maisha. Ukiwa na imani ndio unaweza imani inazalisha kila kitu. Kama una imani wa Mungu kukutajirisha, imani yako haiwezi kuzalisha bidii ya utajiri. Huwezi kufanya kazi kwa bidii kwa sababu utakuwa ukikutana na vitu vinakukatisha tamaa, lakini unaamini Mungu atanifanikisha. Hata nikikutana na gumu nitakuwa na bidii, kwa sababu imani ni force, imani ni nguvu iliyo ndani ya mtu inayompelekea huyu mtu kukabiliana na chochote anachokutana nacho mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna umuhimu wote wa kila Mkristo kuikuza imani yake. Kwa nini ni muhimu sana na jambo lingine? Kwa sababu kuna vitu vingine utajaribu kila namna unayojua na binadamu ya kibinadamu itafeli. Maanake unahitaji imani ili kutoboa mahali ambapo umejaribu kila mbinu imeshindikana. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mkristo kukuza imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kujiassess imani yako, na ukigundua una shida kwenye eneo fulani, kama ni eneo la uponyaji, tafuta maandiko yote. Nilifanya hivi pia kwenye eneo la uponyaji na afya miaka hiyo ya nyuma. Tafuta maandiko, na wakati huu ninagundua nina shida kwenye imani ya kutunzwa na Mungu. Imani ya uponyaji na afya ilikuwa iko mahali pake. Yaani kwenye hilo swala nikiwaza sioni cha, lakini nikiwaza Mungu kunitunza naona kuna shida. Kwa hiyo nilifanya hivyo. Unaweza ukafanya hivyo kwenye kila eneo ambalo unaona lina upungufu wa imani yako. Tafuta maandiko ambayo unaona yanaendana, kama ni uponyaji na afya, maandiko yote ya uponyaji. Anza kusoma andiko, sio tu kulisoma, kulitafakari, kulistadi kwa undani, kuangalia tafsiri mbalimbali, alafu kuangalia ni nini kitatokea pale ambacho utakuwa kwenye maisha yako. Ukifanya hivi utashangaa. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa hiyo unaposoma na kustadi neno la Mungu, imani yako itaanza kuongezeka. Nilipitia maandiko ya Mungu kukutana mahitaji, na nilikuwa nafanya hivyo karibu kwa kila andiko, mpaka ikafika mahali huku ndani yangu kukawa hakuna mashaka tena ya Mungu kunitunza. Yaani ifika mahali nikawa naamini mpaka mwenyewe najiuliza, hey, mbona kama nimepitiliza? Yaani nilikuwa naamini hata kama dunia nzima ikigoma, hata kama hakuna namna yoyote nitafeli. Baada ya kufika hapo ndipo nikaanza kuona kidogo kidogo, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Uzuri nilisema jana, mimi ni mtu ambaye na track kila shilingi inayokuja mkononi mwangu. Kwa hiyo nikaanza kuona kale ka graph kanapanda taratibu taratibu taratibu.
Mungu sio Mungu wa matukio, Mungu ni Mungu wa hatua. Kwa hiyo usije ukategemea baada ya fundisho hili wiki ijayo nimerukia mbali. Maisha ni phases. Lakini kwa hakika ukiwa na imani utakuwa hatua kwa hatua. Amen. Kuhakikisha unafanyia wajibu, unaitendea wajibu wako imani yako ili iweze kukua, kwa sababu imani ndio inatuconnect na ugavi wa kiungu. Imani ndio inatuconnect na ugavi wa kiungu. Kwa hakikisha unaamini kwenye mfumo mwingine wa Mungu kukutunza. Imani yako amini kwenye mfumo mwingine. Anza kuamini juu ya mfumo wa duniani. Anza, kwa sababu ukweli ni kwamba kwa kadri siku zinavyoendelea, huu ndio ukweli kabisa. Kwa kadri siku za mwisho zinavyokaribia, mifumo mingi ya kiuchumi itafeli. Kwa sababu dunia imesha connect. Sisi Tanzania tunaweza tukawa hatuna vita, lakini unakumbuka wakati wa vita wa Urusi kuna bidhaa nyingi sana zilibadilika. Mojawapo ni ngano, ilipanda sana bei na vyakula vingi vilibadilika bei. Kwa nini? Kwa sababu tuna connect. Na Biblia inasema siku za mwisho kutatokea vita mahali mahali. Kwa hiyo ni wazi mifumo ya duniani itakolapse. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa hivi kuanza kujifunza kuamini juu ya mfumo. Usitegemee kufanikishwa na mifumo ya dunia peke yake. Utegemee kufanikishwa na Mungu hata akitumia mfumo wa dunia au kwa namna nyingine yoyote. Kwa sababu Isaka alifanikiwa mahali ambapo mfumo wa dunia umefeli. Wakati wa ukame na njaa, kila mtu anakimbilia Misri. Mungu akamwambia usikimbie. Mungu akamfanikisha pale. Na alimfanikishaje? Unaona, Mungu alimpa idea ya kuchimba visima ambayo haikuwepo, kufanya kilimo cha umwagiliaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anaweza akatufanikisha. Hakikisha unajiconnect imani yako na mfumo wa Mungu wa kutunza watu wake, mfumo wa Mungu wa afya. Usiconnect imani yako na mfumo wa duniani wa afya. Usiconnect, usije ukajisifia nina kadi nzuri za bima, naweza kutibiwa hospitali yote Tanzania na nje ya Tanzania. Usije ukathubutu ufanye hivyo, kwa sababu hizo hospitali zote zinaweza zikafeli, na sisi ni mashahidi. Kwa afya yetu lazima tujifunze kuichukua kutokea rohoni. Sisemi kuna shida kwenye bima, hata mimi watoto wangu wana bima za afya, lakini kuna shida yote kutumainia bima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa eneo la afya, hakikisha ndani yako pameseto. Afya yangu haitokani na mazingira, japo sisemi tukae mazingira mabovu, lakini afya yangu haitokani na mazingira, kwa sababu kuna wakati nalazimika kuingia mazingira mabovu. Afya yangu haitokani na chakula kizuri ninachokula, kwa sababu kuna mahali ninaenda wananiandalia chakula na ndio nimekutana nao mara ya kwanza wakiniwekea sumu. Kwa hiyo afya yangu haitokani na chakula salama ninachokula. Afya yangu inatokana na Mungu. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa maana yake afya yangu inatoka ndani ya roho yangu kuja kwenye mwili wangu. Na ndivyo ilivyo, uchumi wangu hautokani na dunia, uchumi wangu unatokana na Mungu. Unaweza ukapitia mahali fulani, ukapitia kwenye shughuli fulani, kwenye biashara fulani, lakini kwa hakika chanzo sio kile, unatokana na Mungu. Hakikisha imani yako inakuconnect na mfumo wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unaamini juu ya mifumo ya dunia, amini juu ya ajira, amini juu, na maanisha amini zaidi ya ajira, amini zaidi ya biashara, amini zaidi ya akiba yako, amini zaidi ya ujuzi wako, amini zaidi ya akili yako. Hivyo vitu vyote vitumie, lakini imani yako kwa nani? Kwa Mungu. Amen. Ya kwamba Mungu anaweza kunitunza zaidi ya hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na wenye imani ndio wanaitwa mashujaa. Wenye imani ndio wanaitwa mashujaa. Namba mbili, na nitaishia hii ya pili, alafu nyingine tutazianza kesho. Kanuni ya pili ya kutunzwa na Mungu ni kanuni ya utii. Kanuni ya utii. Utii. Nyuma ya kila ahadi ya kutunzwa na Mungu kuna agizo la kutii. Nyuma ya kila ahadi ya kutunzwa na Mungu kuna agizo la kutii.
Nyuma ya kila ahadi ya kutunzwa na Mungu kuna agizo la kutii. Luka sura 22 mstari wa 35. Andiko moja muhimu sana linaloongelea ugavi. Luka 22:35. Kila mtumishi wa Mungu atanielewa kwamba ukitoka kwenye utii umetoka kwenye ugavi. Na sio tu ugavi, kutoka kwenye utii umetoka kwenye ulinzi. Kutoka kwenye utii umetoka kwenye ulinzi wa Mungu. Kutoka kwenye utii umetoka kwenye ugavi wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anauliza hivi wanafunzi wake, je, hapo nilipowatuma mkiwa hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Wakasema la, hatukupungukiwa. Ufunguo uko wapi? Nilipowatuma mkanitii, mlipungukiwa? Akasema hapana, hatukupungukiwa. Hauwezi kupungukiwa mahali ambapo unamtii Mungu kikamilifu. Upungufu mwingi una connection na disobedience. Upungufu mwingi una connection na kutokutii. Upungufu mwingi kwenye maisha yetu una connection na kutokutii. Utii namba moja, utii kwa neno la Mungu unapojifunza neno. Utii kwa neno la Mungu kutoka madhabahuni. Utii kwenye maeneo matatu manne. Namba moja, utii kwa neno la Mungu. Wakati unalisoma neno la Mungu, dhamiria na kusudia moyoni mwako kulitii. Na wakati unasikiliza neno la Mungu, dhamiria na kusudia moyoni mwako kulitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi huwa nawaambia watu, ukiwa unasikiliza neno la Mungu, sikiliza instructions. Usisikilize tu mafundisho jumla, sikiliza maelekezo, instructions. Na kila mtu ana maelekezo yake wakati wa neno la Mungu. Ndio maana nikianza kumuuliza mtu mmoja mmoja, wewe umeona Mungu amekufundisha nini ambacho utaenda kufanyia kazi? Utashangaa watu wote, kila mtu anasema cha kwake, na mwingine anaweza akasema kitu ambacho hata mimi sijakisema. Kwa nini? Wakati wa neno la Mungu huwa Mungu anazungumza na watu. Bwana asifiwe sana. Kwa utii kwa maelekezo ya neno la Mungu. Kwa jambo la kwanza la muhimu sana, ili Mungu akutane na mahitaji yetu kwenye neno la utii, dhamiria kutii neno la Mungu kutoka kwenye maandiko na kutii neno la Mungu kutoka kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili neno linaweza lisiwe linahusiana na ugavi, lakini kwa hakika ukimtii Mungu kwa uaminifu kuna connection na ugavi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia maandiko Luka 5:4, Luka 5:4 na 5. Anasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Petro alikuwa anaamini neno la Mungu kuliko uzoefu. Ni kweli tunaruhusiwa kutumia uzoefu wetu, lakini jifunze kuamini neno la Mungu kuliko uzoefu wako, kwa sababu neno la Mungu liko juu ya uzoefu wa mtu. Kwa neno lako, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Yohana 21:6. Yohana 21. Unajua Petro, Paulo alisema kitu kikubwa sana. Anasema tunaonekana kama maskini lakini tunatajirisha wengi. Neno la mtumishi wa Mungu linabeba utajiri. Linabeba utajiri. Unaweza ukaona mchezo mchezo, lakini ukweli ni kwamba neno la mtumishi wa Mungu wa kweli ukilitii linabeba utajiri. Anasema tunaonekana kama maskini lakini tunatajirisha wengi. Yohana sura ya 21 mstari wa 6 anasema litupeni jarife upande wa kuume wa chombo. Angalia maelekezo. Litupeni jarife upande wa kuume wa chombo. Alafu anasema walipotupa wakavua samaki wengi. Yohana sura ya 2 unaona anasema atakalowaambia lifanyeni. Kwa maana yake Mariamu alikuwa anajua, naamini kutokea kwenye uzoefu, ya kwamba neno atakalolisema Yesu, Yesu hasemi maneno matupu. Kwa ukilifanya hata kama linaonekana la kawaida, litasababisha matokeo ya kukutana na mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini alijua kutokana na uzoefu, inawezekana. Unajua Biblia inasema mambo mengi aliyofanya Yesu yalikuwa hayajaandikwa, mengi sana.
Hasa yaliyofanya tangu akiwa mdogo hadi ana miaka 30. Mengi zaidi ya ajabu. Kwa hiyo inawezekana nyumbani kulikuwa kukipungua unga, mama anasema fanya jambo fulani, Yesu anasema fanya jambo fulani. Alafu mama akitia anashangaa unga umepatikana. Kwa hiyo akajua huyu mtoto huyu akisema hata jambo la kijinga fanyeni. Akamwambia ndugu zangu, unaona yule atakalowaambia fanyeni. Akisema uhitaji unashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona akamwambia jambo ambalo ni kama vile halina maana, lakini lilileta mabadiliko. Kila nyuma ya ugavi kuna kanuni ya utii. Luka 6:38 anasema wapeni watu vitu, utii, nanyi mtapewa. Kwa hiyo inaanza kwa kutii. Aya za Malaki 3:10. Malaki 3:10 pale chini anasema Mungu atawapa kwa wingi kiasi ambacho hakutakuwa na nafasi, lakini juu inaanzia leteni zaka kamili. Kwa hiyo unagundua inaenda na utii. Kwa utii wa kwanza ni utii kwa neno la Mungu na kwa watumishi wa Mungu. Utii wa pili ni utii kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Utii wa pili ni utii kwa sauti ya Roho Mtakatifu, kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ana namna nyingi ya kuzungumza na kila mmoja. Kuna wakati unataka kwenda kuanzisha jambo fulani, ndani yako unakosa amani. Ukikosa amani, maana yake ni sauti ya Mungu inakwambia usianze hilo jambo au subiri kwanza. Lakini wengi huwa tunachangamkia dili bila kusikiliza roho zetu. Lakini ukweli ni kwamba nyuma karibu ya kila hasara huwa kuna sauti ya Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa inamzuia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu wanaokuomba wakopeshe hela, usiwape hela bila kusikiliza Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna mwingine anakuambia nikopeshe nitakulipa wiki ijayo, lakini ndani yake anasema yaani akinipa nitamsumbua. Na amedhamiria kabisa. Ukisikiliza Roho Mtakatifu atakwambia yule. Bwana asifiwe sana. Ukiona uzito usifanye, hata kama unasikia huruma. Ukiona uzito ndani ya roho usifanye, kwa sababu utii wa sauti ya Mungu ni muhimu sana. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa pili panasema baraka hizi zote zitakujilia. Inaanzia na kusikia sauti ya Bwana. Kusikia sauti ya Mungu. Na kila mtu anaisikia sauti ya Mungu. Hakuna mtu aliyeokoka ambaye asikii sauti ya Mungu, ila wengi tunaipuuza kwa kujua au kutokujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unatii sauti ya Mungu. Biblia inasema kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Mwanzo 12:1 anasema toka wewe na nchi yako, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Alafu anasema nami nitakufanya kuwa taifa kubwa. Wapi? Kule ukitii ndipo nitakufanya kuwa taifa kubwa. Unaona kwenye sura ya 13 mstari wa pili anasema naye Ibrahimu alikuwa tajiri sana wa mifugo na fedha na dhahabu. Lakini ilianzia wapi? Ilianzia kwenye kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ugavi bila utii. Angalia kwenye Wafalme wa Kwanza mstari wa sura ya 17. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 3 anaanza na kuambia ondoka hapa uende upande wa mashariki ujifiche karibu na kijito cha Kerithi. Yule Elia aliyetunzwa wa Mungu. Angalia maelekezo yalivyo very clear. Ondoka hapa uende upande wa mashariki, usiwe unazunguka zunguka wanakuona, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi. Agizo la utii. Alafu anamwambia sasa, mstari wa 4 anasema itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Kwa maana yake kunguru alikuwa na maelekezo ya location ambayo na Elia pia alikuwa ameambiwa aende pale. Angeenda kwingine, maelekezo kunguru angepeleka chakula pale, Elia hayupo. Kwa hiyo unaona key ni nini? Utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unamtii Roho Mtakatifu. Alafu mstari wa saba kwenye hiyo sura anasema ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Mstari wa 8, neno la Bwana likamjia tena kusema.
Alafu anasema ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko, tazama nimemwagiza mwanamke mjane akulishe huko. Kwa hiyo unagundua Eliya hakwenda Sarepta kwa sababu tu ameenda, alienda Sarepta kwa sababu amemtii. Na Biblia inasema nimemwagiza mwanamke mjane. Kwa hakika na yule mwanamke pia alikuwa anaagiza. Alikuwa anaagiza. Kwa kuwa agizo lile lilikuwa linaonekana ni gumu kwa sababu ya uchache wa alichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona pia kwenye sura hiyo ya 17 Wafalme wa Kwanza mstari wa 13 hadi wa 16, unaona sasa alipoenda na akatoa yale maagizo na vitu kama hivyo, unaona Eliya alikula. Lakini jambo lingine, utii, naenda haraka haraka kwa sababu ya muda, sitaki kuchelewa zaidi. Utii kwa watumishi wa Mungu. Utii kwa watumishi wa Mungu. Utii kwa watumishi wa Mungu. Angalia mfano wa mjane wa Sarepta. Alitii kwa mtumishi wa Mungu na unaona matokeo ya kutunzwa na Mungu. Angalia Yesu anasema, Yesu anasimama nafasi kama ya mtumishi, anasema kwa neno lako, Petro anasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa hiyo ni utii kwa mtumishi wa Mungu. Lakini angalia Mariamu anaambia atakalowaambia fanyeni. Kwa maana yake nini? Maana yake utii kwa mtumishi wa Mungu atakalo waambia. Na utii wa mwisho, na nitaishia hiyo. Kesho labda nitazielezea kwa undani kidogo, leo nisiendelee sana kwa sababu ya muda. Ni utii kwa wazo analokuletea Mungu. Utii kwa wazo analokuletea Mungu. Utii kwa wazo analokuletea Mungu. Na unajua utii unafanya kazi, nilisema jana, Mungu anaweza akakuletea jambo leo, maelekezo leo, wazo leo, lakini Mungu anaangalia miaka 10 mbele, miaka 5 mbele. Kwa hiyo wewe fanya kwa utii, maadamu ni Mungu, tii kwa uaminifu, kwa hakika utaona matokeo. Angalia wale wakoma walilitii wazo la Mungu. Nyuma ya kila neno la Mungu la kumfanikisha mtu kuna wazo la Mungu la huyo mtu kulitekeleza. Bwana asifiwe sana. Na ukisoma ile habari za wakoma, unaona sura ya 7 mstari wa kwanza, Elisha anasema sikieni neno la Bwana. Anasema kesho alfajiri majira kama haya kutakuwa na chakula tele. Kesho kutakuwa na chakula. Maana lile neno la Mungu ili litimie lilivunjika vunjika na kuwa wazo. Wazo la Mungu ni breakdown ya neno la Mungu, ni kiini cha neno la Mungu. Ndani ya kila neno la Mungu ndani yake kuna wazo la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona lile neno limetamkwa leo, lile neno lilipopasuka yakatokea mawazo. Yale mawazo au lile wazo likaanza kutafuta nani litafanya naye kazi, likaenda likadrop kwa mmoja wale wakoma, likaingia kama wazo na alikuingia kama neno, na alikuingia kama sauti ya Mungu, liliingia kama wazo. Ndio maana unaona aliyepata wazo akawashirikisha wenzie, wakaanza kulijadili kama wazo la kawaida ambalo mtu tu ni kama anaweza kuliona. Anasema tukikaa hapa tutakufa, tukienda kule tutakufa. Sasa twende au tubaki? Wakajadili wakasema twende. Haya, wakaanza kwenda. Lakini ukweli ni kwamba lile lilikuwa ni neno la Mungu kazini. Kwa hakikisha unatii wazo la Mungu. Mungu akileta wazo ndani yako usilipoteze. Sasa nataka nieleze mazingira manne ambayo Mungu anadondosha mawazo ndani yetu. Mazingira aina nne ambayo mawazo yanayokujia kwenye mazingira hayo usiyapoteze. Mawazo ya kwanza yanayokujia ni wakati unasoma neno la Mungu. Wakati unasoma na kustadi neno, wazo litakalokujia pale, unajua neno la Mungu likijirahisisha kwa mtu linakuja kama wazo. Ndio maana sina muda wa kusoma, lakini ukisoma Isaya 55 kuanzia mstari wa 8 na kuendelea, anaanza kuongelea neno la Mungu. Mawazo, anaanza kuongelea mawazo yangu yako juu kuliko mawazo yenu. Hapa chini anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Kwa hiyo unagundua ndani ya neno la Mungu kuna wazo la Mungu. Na hili wazo la Mungu haliwezi kumsaidia mtu mpaka huyu mtu amelidaka lile wazo la Mungu. Amen.
Biblia inasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini na nini. Mawazo yote mazuri ya Mungu hayatatusaidia sisi kama sisi hatutadaka hayo mawazo. Yatabaki kuwa mawazo mazuri yanayotuwazia Mungu ambayo hayana msaada kwetu. Ni lazima kuwe na mchakato ambao lile wazo la Mungu litakuja. Na mahali ambapo mawazo ya Mungu, Biblia inasema kwenye nafikiri Zaburi 139, anasema fikra zako zimeandikwa zote pia fikra zako katika neno. Zaburi 139. Fikra za Mungu, mawazo ya Mungu yako katika neno la Mungu. Sijui kama wewe kusoma hiyo, kama ukiona utaniambia, tutaisoma. Ndani ya neno la Mungu yako mawazo ya Mungu. Kwa wakati unasoma neno la Mungu, uwe ni mtu ambaye unasoma na kusikiliza mawazo yanayodondoka ndani yako. Kwa unasoma neno, unastadi, ghafla linadondoka ndani yako wazo, nenda kaanzishe mradi fulani. Lile wazo ni neno la Mungu limegeuka kuwa wazo. Ni kama vile neno la Mungu limegeuka kuwa wazo, linamwambia nenda kwa Washami utapata chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati unasoma neno la Mungu na tunaposoma neno la Mungu, unajifunza neno la Mungu au unasoma neno la Mungu. Lakini namna ya pili ambayo Mungu anaachilia mawazo ni wakati unaomba. Wakati unaomba likija wazo usilipuuzie. Ndio maana ni muhimu sana kila unapoomba uwe na kalamu na karatasi au na daftari. Likija wazo andika, kwa sababu wakati unaomba Mungu anaandika kwenye mioyo yetu. Musa alienda kuomba, wakati yuko anaomba mlimani, Mungu akaandika vibao. Sasa Biblia inasema moja tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lilikuwa inaandikwa vibaoni, Agano Jipya lilikuwa inaandikwa moyoni. Kwa wakati unaomba, likija wazo ndani, usilipuuzie, liandike, kwa sababu hayo ni mawazo ya kututoa. Kwa uwe mtii kwa wazo la Mungu. Lakini pia kwenye kuomba pia, wakati hasa unaomba kwa kunena kwa lugha, mawazo, unajua unaponena kwa lugha sio mara zote unaomba. Kuna wakati mwingine ni Mungu anazungumza na wewe, na moja namna ya kudaka Mungu hapa ameachilia kitu gani, namna ya kudikodi hiyo lugha, namna ya kupata hicho cha rohoni ambacho kitakusaidia. Vinginevyo kunena kwa lugha hakuna faida kama hakunisaidii mimi kutatua masumbufu ya maisha. Kwa moja ya namna, cheki yale mawazo yana drop ndani yako wakati unanena kwa lugha. Nimewahi kusema, nafikiri unaweza kuna wengine wamekupatia. Kuna moja kitabu nimeandika ni hekima ya kumsaidia msichana kuolewa. Sasa unaweza ukaimagine hiyo topic kwanza, alafu mtu ndio mimi mwanaume kuandika hicho kitu ni kama vile ili ilitokea wapi? Ile kitu ilitokea nilikuwa nimepiga magoti naomba, nanena kwa lugha. Alafu ghafla nikadondoka wazo, hekima ya kumsaidia msichana kuolewa. Nikaacha kuomba, nikaandika hekima ya kumsaidia msichana kuolewa. Nikaendelea kuomba, ghafla vitopiki vikaanza kuwa vinadondoka. Pointi zote zikaanza kuwa zinadondoka, nikawa na zinoti na zinoti na zinoti. Nilipokuja kukaa kutulia, kikawa ni kitabu. Na vile vile hekima ya kumsaidia binti kujitunza. Hivi vitabu viwili vilitokea wakati wa maombi, wazo linadondoka na linadondoka na ukamilifu wake. Kwa wakati sasa mimi ni mhubiri wa Injili, ni mwalimu wa neno la Mungu, vitadondoka vya aina hiyo. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara utashangaa vinadondoka vya biashara. Na wakati ule usije ukasema nitafuatilia baadaye. Wakati ule ndio huwa kunakuwa na ule uwepo. Kwa hiyo unashangaa ukianza kutii na kuandika utapata plani nzima ya lile wazo la biashara, wapi utapata hela, ni wapi uanzie, ni hatua gani ndogo ya kuanzia. Huwa vitu vyote vinakuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwe mtii kwa wazo la Mungu wakati unaomba, kwa wakati unaomba kawaida au wakati unaomba kwa kunena kwa lugha. Ikikata wewe, ikikata ikaanza kuflow wazo la biashara, kata maombi. Kwani tunaomba ili iweje? Tunaomba ili tupate majibu. Sasa Mungu ameamua kukujibu sasa hivi, anasema Mungu subiri nimalize maombi yangu. Sasa huyo mnayemuomba ndio ameamua iwe hivyo. Kata maombi, andika kila kitu, andika wazo lote. Kama nafasi ipo, endelea kuomba. Kama imeisha basi, hata kama uliomba dakika 10. Kwa hiyo tunaomba kutishiana, tunaomba masaa mangapi? Tunaomba ili tupate nini? Majibu. Kama Mungu ameachilia majibu, ondoka na majibu. Itakuwa na maana gani? Sasa ngoja nimalize masaa yangu matatu, baadaye nianze kuandika. Unashangaa ukiandika flow yote imekata. Hata masomo mengi kama sio yote, ndio namna tunavyoyapata.
Masomo yenye nguvu yanapatikana kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa kukopi na kupesi, wewe unasema ngoja nitafute nitafute kwa huyu, nitafute kwa huyu. Hautapata yenye nguvu, yanapatikana namna moja ni hiyo. Wakati unasikiliza watu, hausikilizi ili upate somo, unasikiliza ili ujijenge mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa unasikiliza unajijenga, unajijenga, unajijenga. Na wakati unajijenga hujui Mungu atakutolea wapi kukupatia cha kuwalisha wengine. Lakini namna mojawapo ya kupata ni hii ambayo naiongelea. Kwa hiyo namna nyingine pia idea zinadondoka sana ni wakati wa mifungo mirefu. Wakati wa mifungo mirefu. Ndio maana kila mtu anatakiwa awe na mifungo mifupi na mirefu, hata mfanyabiashara. Haya mambo sio wachungaji peke yake. Hata mfanyabiashara anatakiwa awe na mifungo. Wakati wa utulivu wa mifungo mirefu ni wakati ambapo Mungu anadondosha mawazo, mawazo ya kutuvusha, mawazo ya kutusaidia. Na namna nyingine ya mwisho kwa leo niishie hapo, ni wakati unajifunza training, wakati wa training au mafundisho maalum yanayohusiana na jambo la masuala ya kiuchumi. Wakati wa training au mafundisho maalum yanayohusiana na masuala haya ya kiuchumi. Amen. Kwa mfano, tunapojifunza hili somo wiki hii, kuna ideas tayari, yani wakati kama huu kuna mawazo ambayo Mungu anayadondosha ya kuwatoa watu kiuchumi, kwa sababu tunajifunza masuala ya Mungu kutunza watu wake. Kwa hakika kuna mawazo huwa yanakuja. Kwa hiyo mimi huwa nawaambia watu wakati na lile wazo sasa ndio neno la Mungu kwa ajili yako. Neno la Mungu sio hizo notes zote utakazoandika. Neno la Mungu kwa ajili yako ni lile wazo au kile kitu au ule msukumo au lile jambo ambalo utaondoka nalo hapa na kusema sasa, kutokana na semina hii naenda kuanza kufanya hiki. Hilo ndio neno la Mungu. Vinginevyo ni notes tu. Kama hakutakuwa na, ndio maana huwa nawaambia watu unapoenda semina serious lazima uwe na maeneo mawili ya kuandika. Eneo la kwanza unaandika unachojifunza. Eneo la pili unaandika Mungu anachodondosha ndani yako. Kwa hiyo mimi huwa naenda, nikienda semina serious, moja wapo huwa ni retreat, huwa na maeneo mawili. La kwanza naandika nachojifunza, nyuma kama natumia daftari, nyuma naandika yale mawazo ambayo Mungu anayaleta. Kwa hiyo unashangaa mtu anahubiri, ghafla Mungu ananiletea cha kwangu kabisa. Lakini kwa nini? Kwa sababu wakati wa mafundisho kama haya, mafundisho yenye au training ambazo zina kitu. Na hapa napoongelea training, siongelei za kiroho peke yake. Kwa mfano uko kwenye labda umeamua nijifunze masuala ya kutengeneza keki. Na hilo wazo lilitoka kwa Mungu kabisa, nijifunze masuala ya keki. Wakati unajifunza huwa kuna idea ya namna ya kufanya, utatengenezaje, utafuta masoko wapi na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo training hizo za hivyo, lakini pia hata kwenye mafundisho hivi unakuwa una sehemu unaandika, nimekuja wazo fulani. Sasa baada ya semina, baada ya training, utekelezaji unaanza pale. Sasa pale ndio utii unaanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila neno la Mungu linapokuja, kama hujaondoka na cha kutekeleza, hilo neno la Mungu limepita. Kama hujaondoka na wazo la kufanyia kazi, hilo neno limepita. Lazima kila neno lizalishe kitu cha kutekeleza kinachotokana na yale maneno yaliyokuwa yanazungumzwa au kinachotokana na msukumo ambao Mungu aliweka ndani yako wakati lile neno linazungumzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimeeleweka. Na mimi nimeeleweka vizuri. Basi kuanzia leo hakuna mtu atakayemiss tena wazo la Mungu. Kwa sababu ukweli ni kwamba kuna mambo mengi tumepoteza kwa sababu tulipoteza wazo la Mungu. Ninaamini kila mtu kuna wakati uliwahi kupita mahali ukawaza kufanya kitu ukapuuzia, baada ya muda ukakuta kuna mtu amefanya kitu kile kile mahali pale pale. Nakumbuka miaka ya nyuma, na nitaishia tu hivi, miaka ya nyuma kuna biashara fulani niliweza kuifanya wakati nilikuwa kazini Dar es Salaam, ilikuja kwa nguvu, ilikuja kwa nguvu. Naweza tu kuisema ni wakati hizi bidhaa za Azam zimeanzaanza, hizi za ice cream na nini, ndio wakati zimeanzaanza, ilikuja kwa nguvu. Nitafute mahali ambako nitaanza, nitakuwa kama agent. Na sikuwa nimeona mahali, lakini tu nikasema nifungue mahali nitakuwa kama agent, kama vile sasa kipindi hicho unakuta kuna wale maagent kama depot za bia za nini. Kwa hiyo nikaanza nifanye kitu cha aina hiyo, nikawaza na eneo kabisa. Ilikuja kwa nguvu sana na ikanisumbua muda mrefu, lakini kuna namna tu Sijui uzembe, sijui nini, nikapuuzia. Unajua, baada ya muda mrefu nilikuta mtu pale pale anafanya kitu hicho hicho na kimefanikiwa. Nikapita nasema, yaani hii ilikuwa yangu kabisa hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu huwa anaachilia mawazo, na wazo la Mungu huwa halifeli. Halifeli. Halifeli kwa maana hii, ukilipuuza wewe huwa linaenda kudondokea kwa mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu akileta kwa mtu mkusudiwa, yule mtu akilipuuza lazima litokee. Utashangaa mtu mwingine limeenda kwake, akipuuza utashangaa hata mpagani atalidaka, atalifanya na litafanikiwa, kwa sababu ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Nataka tumshukuru Mungu kwa dakika moja, kwa sababu muda umeisha kabisa na nimezidisha. Naomba usimame ili kwa sababu pia tulichelewa kuanza. Mwambie Mungu asante kwa ibada ya leo. Inua mikono yako juu, sema ee Mungu Baba, asante kwa neno lako, asante kwa ibada hii.
Ee Mungu Baba, asante kwa neno lako, asante kwa ibada hii.
Ninaomba unisaidie sasa kuyaishi niliyojifunza.
Naomba unisaidie sasa kuyaishi niliyojifunza.
Kuanzia leo sitapoteza wazo lako.
Kuanzia leo sitapoteza wazo lako.
Ninaomba unirehemu kwa nilipopoteza mawazo, nilipopuuzia mawazo, kwa kuangalia mfuko wangu, kwa kujiangalia nilivyo, kwa kuona kama wazo ni kubwa kuliko mimi na nikalipoteza.
Naomba unirehemu kwa nilipopoteza mawazo, nilipopuuzia mawazo, kwa kuangalia mfuko wangu, kwa kujiangalia nilivyo, kwa kuona kama wazo ni kubwa kuliko mimi na nikalipoteza.
Ninaomba unirehemu, lakini kuanzia leo mawazo utakayonipatia sitayapoteza.
Naomba unirehemu, lakini kuanzia leo mawazo utakayonipatia sitayapoteza.
Naomba uniamini tena kwa mawazo, kwa mawazo.
Naomba uniamini tena kwa mawazo, kwa mawazo.
Kuna jambo unataka ufanye duniani, kuna mradi unataka ufanye duniani, niamini mimi, unipe wazo na unisaidie nilitii na kulitekeleza.
Kuna jambo nataka ulifanye duniani, kuna mradi nataka nifanye duniani, niamini nipe wazo na unisaidie nilitii na kulitekeleza.
Ee Mungu, ninakuamini tangu sasa utaanza kunifanikisha.
Ee Mungu, ninakuamini tangu sasa utaanza kunifanikisha.
Hata kama kuna eneo nimekwama, utanipa wazo namna ya kufanya.
Hata kama kuna eneo nimekwama, utanipa wazo namna ya kufanya.
Ninajua hekima yako haikwami, ninajua hekima yako haishindwi, inaweza kunitoa kila nilipokwama.
Ninajua hekima yako haikwami, ninajua hekima yako haishindwi, inaweza kunitoa kila nilipokwama.
Kupitia wazo lako unaweza kunitoa.
Kupitia wazo lako unaweza kunitoa.
Napokea hiyo neema, napokea hiyo neema, napokea msaada wako wa kunivusha kupitia mawazo ambayo unayaleta ndani yangu, katika jina la Yesu.
Napokea hiyo neema, napokea hiyo neema, napokea hiyo msaada wako wa kunivusha kupitia mawazo ambayo unaleta ndani yangu, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Mungu awabariki na tutaishia hapo kwa leo.
Wow. Pigie Bwana Yesu makofi mengi tena.